Tusema pia taufiki ya mtu kuwafikishwa, yani kupewa uwezo, maarifa na maamuzi ya kuweza kuipambanua haki na batil. Kupata uwezo huo ukaweza kupambanua baina ya hii haki na hii ni batil, hili ni la sawa na hili si la sawa. Uwezo huu una athari kubwa sana katika uhai wa Muislamu kiimani na kimatendo. Hili jambo lina athari kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kuwa na uwezo wa kupambanua, kujua hili la sawa na hili si la sawa, hili la haki na hili la batil. Si kila mtu anaweza, si watu wote wamejaliwa hivyo. Na mwingine ana uwezo wa kupambanua, lakini bado hajakuwa na maamuzi au hana maamuzi ya kuchukua sasa hatua kwamba mimi nafuata haki na acha batil. Sasa kitendo cha mtu kuwa na uwezo na kuwa na elimu na maarifa na uwezo wa kulipambanua hilo, jambo hili lina athari kubwa sana katika maisha yake. Muislamu ambaye hawezi kupambanua baina ya haki na batil, au naweza kusema mtu ambaye hawezi kupambanua baina ya haki na batil na sahihi, usawa na makosa, hawezi kuyapambanua kwamba aona yote ni sawa tu. Mtu huyu anaishi katika ulimwengu huu siku zote atakuwa anajikungwaa na kuanguka katika njia yake anayotembea, kwa sababu vitu hivi vinapatikana katika njia unayokwenda, unaposafiri. Nikisema kusafiri na kusudia ule yale maisha yako unapokwenda kila siku zinavyokatika, ni kama unasafiri wewe, umetoka katika hali fulani kwenda kwenye hali fulani kwenda hali fulani, uko safarini, na safari yako ina ukomo wake, na ukomo wake ni ile siku ambayo itakabidhiwa roho yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakaozikabidhi roho zao au ambao roho zao zitachukuliwa zikabidhiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako watu aina mbili: alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum. Kuna watu ambao malaika watawafisha wao, watakuja kuzichukua zile roho hali ya kuwa wao katika maisha ya dunia ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Maisha yao yote wao hawakuishi kwa mujibu wa sheria na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeishi katika hali hiyo, utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Hawa wataulizwa, mlikuwa katika jambo gani huko duniani, mlikuwa mwafanyaje? Faalqaw salam ma kunna na'malu min su. Watajisalimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watasema sisi hatukufanya ubaya wowote. Watajitetea hivyo. Haya kaendelea. Lakini pia kuna ambao alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, malaika watakuja kuwafisha wao na hali ya kuwa katika hali nzuri kabisa. Yaquluna salamun alaykum tibtum, watakuwa wanawaambia malaika assalamu alaykum, amani iwe juu yenu, kwa hakika mlikuwa watu wazuri nyinyi. Sasa watu mwisho wa safari ni huko. Kuna ambao safari zao watazimaliza kwa uzuri na kuna ambao safari zao watazimaliza kwa ubaya, kwa vile walivyochagua namna ya maisha hapa duniani.